Tukiachana na haya mahakamani ni kwamba waziri wa masuala ya usalama wa ndani Fred Matiang'i ametoa onyo kwa wamiliki wa bunduki 4,400 ambao hawajahojiwa na kubaini iwapo wana kibali rasmi cha kumiliki silaha. Kwenye msako ambao umefanywa hivi majuzi, jopo hilo lililobuniwa na Matiang'i limepiga marufuku leseni 13 ya maduka yanayouza bunduki kwenye zoezi hilo ambalo linaendelea.
IG ndio hiyo, PS ndio hiyo. I think one member on behalf of the, and we can actually display it.
Habari yenu? Mko wazuri eh?
Haya, tuendelee.
Hatujaonana kwa muda.
So, for whatever reason it is that you did not show up, these 4,407 people, report to the nearest police station and surrender yourself there. At the expiry of the next 7 days, we have agreed with IG that any one of those 4,407 people will be treated as armed and dangerous criminals because they're not licensed. And you know what that means from the point of view of the police. When they encounter you, you are an armed and dangerous criminal because you are carrying a firearm without proper authorization by the security agencies.
We expect the private firearm holders to adhere to all the regulations as pertained by the firearm issuing board.